Rais ambaye hii leo amehudhuria sherehe ya kufuzu kwa mahafali mjini Eldoret amesihi KDF kuwa mstari wa mbele katika upanzi wa miti kuhakikisha Kenya inajivunia mazingira safi.
Akizungumzia wakati wa gwaride la kufuzu kwa maafisa wa wanajeshi wa ulinzi wa Kenya katika shule ya mafunzo ya kuajiri wanajeshi huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Rais amesema ana imani kuwa wanajeshi wako tayari kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Pia serikali imejitolea kuhamisha na kuzipa makazi familia zilizoathirika na kuongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa kitaifa wa kukabiliana na maafa ili kuwa tayari zaidi kwa dharura zijazo, akibainisha kuwa mabadiliko ya hali ya hewa ndiyo tishio kubwa kwa maendeleo ya ustawi wa nchi.
I know and I am confident that the KDF are up to that task. As you protect our country, as you serve to secure our nation, climate change is going to be the biggest threat.
Aidha, Rais amewahakikishia maafisa wa wanajeshi wa ulinzi wa Kenya katika kuungwa mkono na serikali na kujitolea kwa watu wa Kenya na kuendelea kuimarisha kwa uwezo wao na kukuza ustawi wao ili kuhakikisha kwamba wana vifaa vya kutosha kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Rais Ruto pia ameongoza mkusanyiko huo katika dakika moja ya ukimya wa kukumbuka marehemu mkuu wa majeshi Francis Ogolla na maafisa waliotariki naye katika ajali ya helikopta ya kijeshi mwezi uliopita, akibainisha kuwa uongozi wa Jenerali Ogolla ulikuwa wa busara na mfano bora wa weledi kwa Kenya na utaendelea kuwatia moyo wengi katika jeshi na utumishi wa umma.
And at the same time, we continue to mourn the recent tragic loss of our departed gallant soldiers, including the late Chief of General Defense, General Francis Omondi Ogolla.
Naomi Akoth, Look Up TV.
Na mpenzi.